Mwanamke mmoja katika nchi za magharibi, Uingereza, miaka isiyopungua sahihi 15 niliwahi kusoma mahali. Mwanamke huyu alikuwa Kiislamu, binti ya Kiislamu, ametoka kwenye mtaa wao aenda mahali, amevaa vizuri. Journalist mmoja, hao watu waandishi wa habari, magazeti, akamwona akashtuka vile alivyovaa, hawakuzoea kwao. Akamfuata, akamwambia, akamsalimia, akamsimamisha, akamwambia, nataka nikuulize swali. Nini? We huoni mimi ni mwandishi wa habari na nini nini? Akamwambia sawa. We huoni hivi ulivyovaa wewe, Uislamu unakunyanyasa, unakudhalilisha. We ni mtoto wa kike, yatakikana uattract watu. Leo umejivalia hivi, nani ataona umbile lako zuri? Yule akamwambia, Uislamu haujaninyanyasa. Si hivyo, huonekani kichwa wala miguu. Yule binti alivyokuwa abkaria, very intelligent, akamuuliza yule mwandishi wa habari, akamwambia, una paundi 100 hapo, pesa ya kule Uingereza. Yule akafikiri labda huyu ataka kulipwa kwa hii interview namfanyia. Ndio. Akamwambia, hebu nipe. Yule akatia mkono kwenye mfuko wake wa jeans, imebana mpaka akaitoa wallet. Alipoitoa ile wallet, alafu akafungua zipu, katoa, akaitoa ile. Hii hapa. Akamwambia sawa, chukua. Akamwambia, ah, mimi sitaki pesa. Sasa mbona umeniambia? Nakuuliza, mbona hii pesa umeificha sana? Umeweka kwenye wallet kisha umeitia kwenye ndani ya wallet, umefunga zipu. Akamwambia, ah, we dada, vipi wewe akili yako hii ina thamani, ni pesa, lazima ifanye nini? Ifichwe, isitiriwe. Akamwambia, basi na sisi Allah kwa tujua tuna thamani ndio akatuhimiza tujistiri. Kila chenye thamani kinafanya nini? Kinasitiriwa na kuhifadhiwa.